Kila mwaka ifikapo Oktoba, taasisi mbalimbali huadhimisha wiki ya huduma kwa mteja, hufanya shughuli mbalimbali ikiwemo kuwa karibu na wateja kwa kuwaeleza huduma mbalimbali za taasisi. Na hivyo TANGAUWASA nao wameadhimisha wiki hii kwa kuanzia tarehe 4, ambapo wametoa elimu kwa wateja wao sehemu mbalimbali ikiwemo eneo la Mwakidila na Ngamiani Kati. Na hapa mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa TANGAUWASA Devota Mayala anaeleza namna walivyoadhimisha wiki ya huduma kwa mteja.
Sisi kama TANGAUWASA kwa mwaka huu 2022, maadhimisho haya tumeanza tangu tarehe 4 mwezi huu wa 10 na kilele itakuwa siku ya Jumamosi tarehe 8. Katika maadhimisho haya wiki ya huduma kwa mteja kuna shughuli mbalimbali ambazo kama taasisi tunafanya. Yote haya ni kuonyesha kama thamani au kumjali mteja wetu, lakini kuboresha pia mahusiano kati ya taasisi na wateja wetu. Sasa tulikuwa na dawati la huduma kwa mteja eneo ya Mwakidila ambapo tulipokea taarifa, maoni, lakini pia tulitoa elimu kwa wateja wetu juu ya matumizi sahihi ya huduma pamoja na namna ya kusoma mita za maji, lakini pia namna ya kufanya malipo ya huduma za maji. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo tumekutana na wakazi hawa wa Ngamiani Kati, nao tulikuwa tunatoa elimu na lengo kuu ilikuwa ni kutoa elimu juu ya huduma ya maji taka, lakini pia tumegusia pia na kipengele cha bili za maji ambapo wamepata elimu ya namna ya kusoma mita za maji, lakini pia wamepata kufahamu utaratibu mzima ulivyo bili inavyoandaliwa mpaka kutolewa. Kwa hiyo tunashukuru kwa kukutana na wananchi hao wa kata ya Ngamiani Kati, na tumefurahi kupokea maoni kutoka kwao, sababu pia ni lengo jingine la taasisi tunapoandaa shughuli kama hizi kwamba tupokee pia maoni, taarifa na hata kero kutoka kwa wananchi kuhusiana na huduma ambazo TANGAUWASA tunatoa.
Kwa upande wa wananchi wa kata Ngamiani Kati wameipongeza TANGAUWASA na kutoa maoni yao juu ya huduma wanazozipata.
Changamoto mtaani kwetu ilikuwa maji taka. Kwa hiyo tumezungumza, nadhani changamoto zetu tumepata ufumbuzi na wametuahidi kwamba watatutekelezea, na pia tushapata mtambo mpya wa kuzibua machimba. Kwa hiyo nadhani hiyo itakuwa shida kidogo imefanyaje, imesaidia. Endelee kuboresha huduma zao kwa sababu wao ndio tunawategemea, bila wao inakuwa hakuna maisha. Maisha ni maji, maji ni uhai. Kwa hiyo wao ndio kila kitu.
Changamoto ya bei za maji. Bei za maji ziko katika mtiririko tofauti. Kama nilivyoeleza katika kikao, maoni yangu niliyatoa kwamba mfumo wa bei hauko katika bei moja inayotambulika. Ukichukua labda mteja mimi ama mwingine na mwingine na mwingine, bili zao ukizigawanya kwa matumizi huwezi pata bei ambayo iko sahihi. Hilo nimelieleza hapa na wamefafanua kwamba maji yanauzwa kwa unit. Unit moja umetueleza ni shilingi, ni ujazo wa lita 1000 ambao wametuambia ni 1750.